Kurudi kuanza kukuamini.
Mm.
Yeah.
Okay, anasema samahani, mwanamke kama anafanya au unafanya naye tendo la ndoa, kwa nini anabana miguu? Anaitwa Sultani.
Okay. Sultani, kuna vitu viwili. Kuna uwezekano mkubwa akawa anabana miguu kwamba anafika kileleni, umempa raha ya kiwango cha juu.
Mm. Okay.
Lakini sehemu ya pili kuna uwezekano akawa anabana miguu kwa sababu anaumia ndani pindi unapokuwa unamuingilia.
Mm. Okay.
Sasa ni vizuri sasa wewe kutumia ujanja wako ama kupitia maongezi pia unaweza ukamuuliza hichi kitu kwamba ni kwa nini unakuwa unabana miguu? Je, ninakuumiza ama je unafurahia unakuwa unafika kileleni?
Mm.
Ukijua itakusaidia zaidi. Usiendelee kukaa kimya, kwa sababu hili ni swala ambalo mwisho wa siku unaona unajikuta unajiuliza, unakosa jibu.
Okay.
Yeah.
Anasema habari, mtu anayekupenda utamjuaje, kwa mwanamke ama kwa mwanaume? Naomba nisaidie, make mimi mchumba wangu hata simuelewi. By S kutoka Umalila.
Okay, mtu anayekupenda upendo wake utajidhihirisha kwa vitendo, hautoishia kwenye maneno.
Mm.
Unavyotamka neno na kupenda, maana yake unatakiwa ulidhihirishe kwa vitendo. Sasa kupitia matendo yake atakayokuwa anakufanyia, namna anavyoongea na wewe, namna anavyokujali, namna anavyokuhudumia, namna anavyokuhurumia, namna anavyokuwa na wasiwasi na wewe, hapo ndipo utajua upendo wake uko kiasi gani, na kweli anamaanisha anachokisema au inaishia mdomoni tu, hapo kwa vitendo haipo.
Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Anasema naitwa Davney toka Uyole. Kuna mtu alikuwa ananipenda, nilikuwa sijamtilia maanani baada ya kuwa busy na mambo yake, na akasema ndo nimeanza kumpenda toka moyoni, yani nikimwambia ananiambia ana mpenzi mwingine, nifanyeje? Naomba nisaidie kwa ushauri.
Oh, pole sana.
Mm.
Ya, mwenzo alikuwa anakuambia hisia zake na muda ule wewe ukawa unampuuzia.
Mm.
Lakini kama ni mtu ambaye unampenda, kuwa na mpenzi sio sababu. Kibaya ni kwamba kama angekuwa ameingia kwenye ndoa.
Mm.
Kwa hiyo una nafasi kubwa ya kuweza kuhamisha mawazo ya mwanaume na ukamrudisha katika ulimwengu wako na ukammiliki wewe, kwa sababu yule tu ni mpenzi, hajapata bado kibali cha kuwa mke wa huyu jamaa.
Okay.
Sasa hiyo ni ubunifu wa aina nyingine.
Mm.
Usipo kama hauna uelewa wa ndani zaidi namna gani ya kuweza kumhamasisha huyu mwanaume kumrudisha katika himaya yako ama kuteka ufahamu wake kwa urahisi zaidi, itakuwa vigumu.
Mm.
Nitaomba unipigie simu, namba yangu ya simu nataja muda sio mrefu mwisho wa kipindi, ama fika ofisini kwangu moja kwa moja niweze kuongea na wewe kwa kirefu zaidi.
Okay.
Yeah.
Asema brother, naitwa Nando, natokea Mbeya Ilomba. Mimi na mtu wangu tupo ndani ya mahusiano, tuna miaka 2. Juzi nimezikuta teksi kwenye simu yake, teksi hizo za kutoka kwa mwanaume. Mwanaume huyo anasema za kutoka kwa mwanaume. Namuuliza anakuwa mkali, anasema ananipenda mimi tu, hata akitokea mwingine atakuwa anamdanganya tu. Asema naomba msaada.
Okay.
Mm.
Ya kwanza hajakiri kwamba hizo message ni kweli ni mtu wake ama nini, lakini ametumia tu lugha ya kukulaghai.
Mm.
Ndio hiyo kitaalamu tunasema defensiveness. Amejitetea tu, lakini hajatoa sababu za kujitosheleza kwamba huyu mwanaume ni nani na wana miadi gani naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu wa hivi ni hatari katika mahusiano. Mtu mzuri ni yule ambaye anakwambia ukweli, bana, ni kweli huyu mtu labda alikuwa ananitongoza, ama ni kweli mtu nilikuwa na mahusiano naye huko nyuma, lakini nakuahidi haitojirudia tena, sababu tayari anakuwa amekiri ukweli. Lakini mtu ambaye anaepuka kuweza kuambiwa mabaya yake anayoyafanya, huyo sio mtu mzuri katika mahusiano yake, mahusiano.
Mm. Okay.
Kwa hiyo katika hili unapaswa kuchukua msimamo wewe kama mwanaume na kulisimamia, na unapaswa umuite tena kwa mara ya pili na kuongea naye, akupe majibu ambayo ni mazuri.
Mm.
Kama hatakupa majibu ambayo ni mazuri, kuna hatari kubwa ya kuendelea kuwa kwenye mahusiano ambayo hutokuwa na amani nayo.
Okay.
Yeah.
Asema habari hapo studio, naitwa Yuzo. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu, nishashiriki naye tendo la ndoa mara nyingi tu, lakini niliambiwa ana mimba, nikamchukia sana, japo sijajua mimba ni yangu au la, ila yeye anaonekana bado ananihitaji. Naomba ushauri wako kaka.
Okay, sasa ni vizuri kwanza ungeweza kujua
Mm.
ili uweze kuthibitisha hiyo mimba inayosemwa, je, ni ya kwako au je ni ya mtu mwingine?
Mm.
Sababu utaendelea kuishi katika mawazo kiasi hicho mpaka lini?
Okay.
Kwa hiyo ukishalithibitisha hilo kwamba mimba ama ni ya kwako ama sio ya kwako, wewe ndio utakayefanya maamuzi.
Mm. Okay.
Yeah.
Asema anaitwa Sei Jaja na swali kupenda na swali kupenda nimesahau kwa sababu niliwahi penda kisha nikatendwa. Nifanyeje nijue penda tena?
Okay, cha kwanza ni kuweza kusahau na kusamehe na kuachilia yale yote ambayo yamewahi kutokea huko nyuma.
Mm. Mm. Okay.
Utakapofanya hatua hii, utakapofika hatua hii ya kuweza kusamehe ya nyuma yote na kuyaachilia na kuyasahau, utakwenda kufungua ukurasa mwingine na utaweza tena kupenda kwa mara ya pili.
Mm. Mm.
Gadiel, naomba usome meseji tatu za mwisho.
Haya. Asema naitwa Angel. Kaka, mimi nina mpenzi ila ana wanawake wengi, ni shauri nifanyeje?
Angel, na mimi nataka nikuulize swali.
Mm.
Uko tayari kufa na ukimwi? Yeah.
Okay.
Kama uko tayari kufa na ukimwi, endelea naye.
Okay.
Lakini kama hauko tayari, maamuzi ni ya kwako.
Mm.
Yeah.
Asema naitwa Kasim kutoka Uyole. Mke wangu akifika kileleni anakuwa hataki tena mapenzi. Hii imekuwa kero kwenye mapenzi, shida inakuwa ni nini? Naomba msaada.
Okay, ni hali ambayo huwa inatokea kwa baadhi ya wanawake, lakini kuna vitu vya ziada ambavyo natakiwa nikuelekeze namna ya kuweza kumfanyia huyu mwanamke.
Mm. Okay. Mm. Okay. 0767 00 0927 0767 00 0927. Tupo dakika za mwisho mwisho. Okay, naam dokta.
Ya, kwa hiyo kuna vitu ambavyo natakiwa nikuweze kukuelekeza.
Mm.
Nitaomba unipigie simu kesho saa 3 asubuhi ama ufike ofisini kwangu, lakini kama kuna uwezekano ungekuja naye mke wako ofisini kwangu moja kwa moja, nikaongea na nyie wote wawili, ili niangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia katika hili swala, kwa sababu ni swala ambalo linakuumiza wewe mwenyewe binafsi.
Okay. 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 Okay.
Yeah.
Asema tumalizie huyu hapa. Asema mpenzi wangu haniheshimu, yani ananidharau kila anachoongea, ila nikimwambia tuachane hataki. Anataka tuendelee na mapenzi yetu. Hivi atakuwa ananipenda kweli? Anaitwa Yakobo kutoka Yunga.
Yakobo, huyo mwanamke hakupendi, na kuna uwezekano akawa anakupenda kwa sababu ya pesa unazompa, ndio maana anazidi kukuonyeshea dharau, na huwezi ukawa na ukaishi na mwanamke ambaye anaendelea kukuonyeshea dharau.
Okay. Mm. Okay.
Sifa ya mwanamke ni kumheshimu mume wake.
Mm.
Sasa kama mwanamke anakuonyeshea dharau, maana yake yeye mwisho wa siku ndo atakayekuwa baba, wewe utakuwa mama.
Okay.
Sasa kama uko tayari juu ya hilo, hayo ni maamuzi ya kwako wewe mwenyewe binafsi.
Okay.
Kwa hiyo, lakini mwanamke wa hivi hafai kuwa kwenye mahusiano. Kikubwa hasa unachotakiwa kufanya, muonye na mwambie ajirekebishe haraka sana. Tofauti na hapo, mwambie nitavunja mahusiano.
Mm.
Mpe muda wa miezi 3. Ukiona miezi 3 inaisha hajajirekebisha, vunja haya mahusiano haraka iwezekanavyo. Ndugu msikilizaji, kwa wale ambao uliokuwa unanisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Ofisi yangu inapatikana hapa Mbalizi ZZK, karibu na benki ya NMB. Lakini pia ofisi yangu imesajiliwa kwa jina la kampuni ya LLM Limited. Kampuni hii inajishughulisha pia na changamoto mbalimbali za uzazi na matatizo mbalimbali ya mfumo wa uzazi ambayo yapo katika upande wa wanawake na wanaume. Sehemu ya kwanza ni wale wanaume ambao wana changamoto ya nguvu za kiume. Kama wewe ni mwanaume una changamoto ya nguvu za kiume, uliwahi kupitia mchezo wa kujichua huko nyuma ama masturbation wengine wanaita, unawahi sana kumaliza tendo, unaishiwa na nguvu katikati ya tendo, Imekuwa ni kero kwako na unashindwa kuhimili tendo, na dakika 2, dakika 1 unakuwa umeshamaliza na kumwaga mbegu zako. Hii ni changamoto, lakini pia changamoto hii kama imekusumbua zaidi ya miezi 3, maana yake hiyo tayari ni shida ya nguvu za kiume, inabidi uweze kupata dawa kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo. Sasa Dr. J nina dawa hiyo ofisini kwangu ambayo naiuza.